Wala hashindani na mwanadamu. Mkono ulioandika maneno Mene Mene Tekeli na Peresi. Mfalume Belshaza alisoma, lakini hakuweza kutambua. Alikusanya waganga na wasomi, wala hawakuweza kufasiri. Mkono ulioandika maneno Mene Mene Tekeli na Peresi. Mfalume Belshaza alisoma, lakini hakuweza kutambua. Alikusanya waganga na wasomi, wala hawakuweza kufasiri. Danieli akakaa akasimama mbele ya mfalume akafasiri. Umepimwa kwa mizani, nao umepungua, nao umegawanywa, Wamedi na Wajemi.
Amen. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa Mungu nipanga iwe hivyo. Shukuru Mungu kwa sababu ameniachilia leo hii kuweko mahali hapa. Mimi ni mtoto wa mahali hapa, nimelelewa hapa, nilianza kuabudu katika mazingira ambayo kwa sio, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Nikiwaona hivi ninauona utukufu wa Mungu. Nikiwaona wanachuo ambao mko hapa ninauona utukufu wa Mungu. Sisi tulianza tulikuwa wanachuo watatu tu ndio ambao tulikuwa washirika wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikiwaona ninamuona Mungu kwamba kuna hatua nyingine ambayo ni kubwa kupita vile tunaweza tukawa tunaelewa kwa namna ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna hatua kubwa ambayo Mungu ameweza kuifanya kwa ajili ya hili kanisa. Sina sababu ya kumwambia Mungu asante katika hilo. Mambo mengi ya duniani yameingia ndani ya kanisa, kila kitu kimebadilika. Mungu akaniambia, nataka ukaniandalie watu. Mwanzo sikumuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikumuelewa Mungu na nikamuuliza maswali mengi sana. Wakati naendelea kumuuliza maswali hayo, siku moja nikiwa mwanachuo, yaani hayo maono Mungu alinipa nikiwa form 6. Alafu wakati nikiwa chuo sasa, siku moja kuna mtu alitumwa na Mungu kuja kwangu.
Yule mtu alikuja kwangu kwa namna ambayo ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Aliniona mahali nikiwa nahubiri, tulikuwa na mkutano Kasweta, tulikuwa na mkutano English kanisa fulani, wakati nikiwa ninahubiri, yule baba akawa anapita. Alipokuwa anapita pale, Mungu akamsemesha, akamwambia, unamuona yule binti aliyeko madhabahuni? Akamwambia kwamba nimempa ujumbe ule ule ambao nimekupatia wewe, naomba umtafute huyu binti alafu uzungumze naye na umthibitishie kwamba kile ambacho nimemwambia ndicho, na wewe nimekupa kazi hiyo hiyo. Alafu yule baba akapita, hakujua ataniona wapi, alafu wa Arusha. Siku moja wakati nikiwa natembea mjini, wakati ile stendi ya mkoa haijahama pale, kuna mzigo nilikuwa naenda kuupokea kule. Nikiwa natembea katikati ya umati wa watu, nikashangaa kuna mtu ananisimamisha, yani ghafla mtu akanisimamisha. Alafu kaniambia, samahani, nilikuwa nakutafuta sana, nilikuwa na haja na wewe. Nikamwambia, nikamwangalia mtu sijawahi kumuona, nikamwambia baba, nikamwambia kwa sababu nina haraka naomba nikuachie namba ya simu alafu utanitafuta. Nikamtajia namba nikaondoka. Yule baba alinitafuta kuanzia siku iliyofuata, akanitafuta siku iliyofuata, akanitafuta siku ya tatu. Moyo wangu kaniambia, kwa nini usimwambie huyu mtu mahali ulipo ili aje? Kwa nikamuelekeza akaja mpaka mahali nilipokuwa ninaishi. Na alipofika ndipo akaanza kuniambia kila ambacho Mungu amemwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajua na ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Mungu anatamani kanisa likae katika mkao wa safari. Kwa sababu tupo katika mkao wa kuishi duniani, hatupo katika mkao wa safari. Na vitu vingi vinaweza vikatujulisha na kututambulisha kwamba hatupo katika mkao wa safari. Ni pale ambapo tuna hekaheka nyingi za mambo ya duniani, tuna hekaheka nyingi za kutafuta ufalme wa dunia, kutafuta mafanikio ya dunia, lakini kwa habari ya Mungu tumemweka pembeni. Kwa habari ya kumwabudu tumemweka pembeni. Ibada zimebaki ni zile za kuingia kwenye nyumba kama hivi, alafu tukifika hapa ndipo tunasema tunaenda kumwabudu Mungu. Haleluya. Katika kila eneo Mungu tumempa nafasi ambayo ni ya mwisho. Tumempa nafasi ile ya mwisho. Kuna mahali nikawa nafundisha, huwa nafundisha semina pia, semina nyingi sana makanisani huwa nasafiri kufundisha semina. Kuna mahali nikawa nafundisha somo la utoaji. Mungu akaniambia imefika wakati ambapo watu wanatoa sadaka zile change change, yani zile change. Mimi Mungu amenifanya kuwa wa zile change. Ila zile hela kubwa kubwa zile hizo ni za kwao, lakini mimi nimekuwa ni wa zile change change. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba moyo wa Mungu unatuonaje sisi? Yaani Mungu anatutazamaje anapoona kwamba kile kitu ni yeye ametupatia, si ndio? Yaani sisi ni mawakili tu, tumepewa, sio vya kwetu, ni vya kwake Mungu. Lakini anapotuomba tunachukua yale masalia ndio ambayo tunaenda kumpa Mungu. Alafu wakati huo huo tunatamani Mungu atubariki, tunatamani Mungu atuinue. Mimi huwa siwafichi watu na huwa napenda sana kuongea ukweli kwamba siwezi ukaniambia kwamba nikuombee ufanikiwe ikiwa mambo yako hayako sawa na Mungu. Kwa sababu Mungu anakufanikisha kwa kadiri na kwa namna ya moyo wako ulivyo na uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa kwamba ni kwa namna gani Mungu anatutazama, lakini anatamani, tamaa yake Mungu na shauku yake ni kuona kwamba tunakaa katika mkao wa safari, tunakaa katika mkao wa kujiandaa. Sio kwamba ile siku ikikaribia ukaona kwamba hapa sasa nakaribia kuondoka, alafu ndo unaanza kusema niitieni wachungaji, naombeni mniombee, naombeni mniongoze sala ya toba, kuna mahali nilikosea. No, Mungu hataki hicho kitu. Kumbuka Biblia inasema kwamba Mungu hataki vitu vidhaifu. Biblia inasema kwamba mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge wala kilicho kidhaifu. Sijui hilo neno huwa unalifasiri kwa namna gani? Kwa nini Mungu aseme hivyo? Mungu hapendi watu waliochoka choka. Shetani mwenyewe hapendi watu waliochoka. Je, Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza ile maswali yote.
Alafu ukaelewa moyo wa Mungu unatamani nini. Kwa kile ambacho nitakuwa ninakifundisha kuanzia saizi, nitakuwa natembea katika maono yale ambayo Mungu amenipatia ya kulitengeneza kanisa. Kwa nikikufunza leo hii, ujue kile ambacho ninakufundisha ni kile ambacho kinakutengeneza maisha yako ili yawe karibu na Mungu kuliko wakati mwingine ambapo ulikuwa unafikiri kama uko na Mungu au uko unamwabudu Mungu au uko unamfanyia Mungu ibada. Amen. Amen. Yako mambo mengi sana, lakini nitafundisha kidogo. Nitafundisha kidogo kwa sababu mengi, yani somo tu lililoko hapa ni somo ambalo linahitaji almost ni siku 7 ambazo hizo ni za semina kabisa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakufundisha kitu ambacho ni kidogo kidogo tu cha kuanzia, lakini hicho kitafungua akili yako na ufahamu wako, alafu utaanza kumtafuta Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipengele kidogo ambacho Mungu aliniweka makini sana na akanipa ufunuo ambao ni wa ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika uwepo wa Mungu. Kutembea katika uwepo wa Mungu. Aliyesimama asubuhi kwenye ibada ya kwanza nilimkuta akiwa na kichwa ambacho kilikuwa kinasema kutembea na Yesu. Alafu aliposimama mwalimu wa shule ya Jumapili akaingia tena katika kitu kile kile. Haleluya. Ule ujumbe ukasimama mahali pamoja. Haleluya. Na hapa tunajifunza kutembea katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu, iko namna tofauti tofauti ambayo mtu anaelewa, lakini mimi nitakufundisha kile Mungu amenifunulia. Wakati Mungu akiwa ananifundisha kwa habari ya uwepo wake, alinichukua alafu akanipeleka kwenye Agano la Kale. Aliponipeleka kwenye Agano la Kale, halafu akanipeleka kwa Musa. Aliponipeleka kwa Musa, alafu akaniweka katika lile lilikuwa linaitwa ni sanduku la agano. Ni sanduku la agano. Ni sanduku la agano. Akanipeleka katika ile sanduku la agano. Alafu akanipeleka kwenye ile hema ya kukutania ambayo wana wa Israeli walikuwa wakienda pale kukutana kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Akaniambia zamani yeye alikuwa ana, yani lile sanduku la agano lilikuwa linamaanisha uwepo wa Mungu, si ndio? Ya, lilikuwa linamaanisha uwepo wa Mungu. Na Mungu alikuwa anabebwa alafu anahamishwa hamishwa kwenye zile hema. Maana yake kila walipokuwa wanaenda walikuwa wanasimama na hema inajengwa, alafu lile sanduku la agano linahifadhiwa pale kwenye lile hema, na watu walikuwa wanaruhusiwa kwenda kumwabudu Mungu mahali pale, kwa sababu ndipo ambapo Mungu alikuwa anapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukianza kuangalia hata wakati Israeli walikuwa wakienda kupigana vita mahali popote pale, Walipokuwa wakilibeba lile sanduku la agano wakatembea nalo, walikuwa wanashinda kwenye ile vita. Kwa nini walikuwa wanashinda? Kwa sababu lile sanduku lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu halisi kwa wakati huo. Lakini nitakufunulia kwa wakati huu kile ambacho Mungu amenifunulia. Na kila mahali lile sanduku lilikuwa linakaa kwenye hema, na ile hema ilikuwa ni hema ambayo ilitengenezwa kwa maelekezo ya Mungu. Si kwamba Musa aliamka tu akaanza kuitengeneza hiyo hema, hapana. Ile hema ilitengenezwa kwa maelekezo. Hebu sema maelekezo. Ilitengenezwa kwa maelekezo. Na kama Musa angekiuka yale maelekezo, maana yake Mungu asingeweza kukubali kuingia kwenye hiyo hema. Lakini kilichomfanya Mungu akakubali kuwepo kwenye ile hema ni kwa sababu yale maelekezo yalitiiwa na ile hema ikajengwa kulingana na vile alivyotaka. Lakini pia kitu cha ajabu ambacho Mungu alinifunulia pia ni kwamba ile sanduku la agano lilikuwa na watu maalum ambao walikuwa wanaruhusiwa kulibeba kama linaondoka mahali linapelekwa mahali. Kuna watu maalum ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu mwenyewe, sio kwamba walichaguliwa na Musa. Hebu sema walichaguliwa na Mungu. Si kwamba walichaguliwa na Musa, walichaguliwa na Mungu mwenyewe, kwamba kabila la Lawi hawa ndio ambao watakuwa ni makuhani. Sema makuhani. Alafu nitakwambia pia hicho kitu. Walikuwa wanaitwa ni makuhani wa Mungu ambao walikuwa wanaruhusiwa kutumika mbele ya lile sanduku la agano. Maana yake walikuwa wanaruhusiwa kutumika mbele za uwepo wa Mungu. Walikuwa ni makuhani, walikuwa ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Walikuwa na sifa fulani ambazo zilikuwa zinawaruhusu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na sifa ambazo zilikuwa zinawaruhusu wao kuweko pale na kutumika na kutoa sadaka na dhabihu mbele za Mungu, kumfanyia Mungu ibada, kusifu mbele za Mungu. Si kila mtu alikuwa anaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu alikuwa anaruhusiwa. Mungu alikuwa na maana yake. Na wakati Mungu amenitembeza huko, alafu akanirudisha leo katika Agano Jipya, kile ambacho nimetumwa sasa kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko, tutasoma. Mungu akaniambia Agano Jipya, Agano Jipya ambalo ni la Yesu. Imefika wakati sisi tumejisahau, alafu tukaacha kufuata yale maelekezo ambayo yanaweza yakaturuhusu kusogea katika uwepo wa Mungu. Wacha nikwambie kitu. Kuna baraka za aina mbili ambazo zinatolewa na Mungu. Baraka ya kwanza ni ile inatolewa na Mungu ya jumla, yaani hiyo ni ya jumla ya watu wote, haijalishi kwamba wanampenda Mungu au hawampendi, ila Mungu anaachilia tu kwa sababu ya neema na rehema zake, kwa sababu ya kule kusema hawa ni watu ambao nimewaumba na nimewaweka katika nchi, kwa hiyo nina jukumu la kuwahudumia. Lakini kuna baraka zile ambazo zinapatikana ni maalum tu kwa ajili ya wale ambao wakati wote Wako katika uwepo wa Mungu, wanamwabudu Mungu, wanampenda Mungu, mioyo yao wameiachilia kwa Mungu, wamejidhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni baraka ya pili ambayo Mungu anaiachilia. Sasa sisi tumebaki katika nafasi ya kutafuta Mungu atutendee mambo, wakati huo hatujawa tayari kusimama katika ile nafasi ambayo Mungu anatuhitaji tusimame na kuifanya. Wangapi wanajua kwamba miili yetu, huu mwili wangu na huo wa kwako ni hekalu, ni hekalu, hekalu, hekalu la Mungu? Wangapi wanajua? Nyosha kabisa hivi, yani juu kabisa hivi. Mwili huu hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hekalu. Hivi ulishawahi kufikiri na kutafakari kwamba hekalu likoje? Hekalu linatakiwa liwe la namna gani? Alafu hekalu limebeba kitu gani? Hekalu linajengwa kwa maelekezo, kama ambavyo Musa alijenga ile hema ya kukutania, hema kwa maelekezo, na ile hema ikambeba Mungu. Sasa Mungu akachukua ile picha, alafu akaniambia hiki ndicho ambacho ninataka kiwe kwenye maisha yenu. Ile hema imesimama badala ya miili yetu. Sio hii, sio hili jengo. Hebu sema hili, sio hili jengo. Unajua Wakristo tunajidanganya wakati mwingine. Unajua kwa nini ninasema tunajidanganya? Kwa sababu tukiingia kwenye hili hekalu, kwenye hili jengo, ndipo tunaona kama tunamwabudu Mungu. Ndipo tunajiona kwamba tuko katika uwepo wa Mungu. Lakini sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo. Wacha nikwambie kitu. Kwenye dini kule tulikotoka, si ndio? Kuna makutano makubwa na makusanyiko makubwa ya watu, si ndio? Na wakiweko wanasimama katika nafasi kwamba wanamwabudu Mungu, si ndio? Lakini wale tuliotoka huko, ulishawahi kuhisi uwepo wa Mungu au kuona uwepo wa Mungu? Wale tuliotoka huko, mimi mwenyewe nimetoka huko. Tuache wale waliozaliwa huko, yani wamezaliwa tu, wamezaliwa wazazi wao wameokoka, wamezaliwa kwenye makanisa kiroho. Unafikiri ni kwa nini? Kama uwepo wa Mungu ungekuwa unakaa katika hekalu, maana yake kule lazima tungemuona Mungu kwa sababu yupo kwenye hekalu. Lakini kwa nini hatumuoni Mungu? Hiyo ni picha ambayo imesahaulika kabisa. Kwa nini hatumuoni Mungu wakati tuko katika hekalu? Ni nyumba imejengwa, ni nyumba ya kukutania, ni nyumba ya ibada. Lakini kwa nini hatumuoni Mungu? Tunaingia hatumuoni Mungu. Mungu hakai kwenye jengo. Mungu hakai kwenye jengo hili la udongo ambalo limejengwa ili Mungu hakai. Na ndio maana akatoa picha halisi kwamba, naomba mmoja nisomee Warumi, anisomee kwanza nitakutajia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako mengi na mambo yako mengi. Sasa nitakutajia maandiko mengine ambayo utayasoma. Naomba nisomee Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, alafu wa Korintho nisome kwanza hiyo Warumi. Naomba mtu anisomee kwa haraka, nipate watu wawili hivi ambao watasoma.
Warumi 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amina.
Naomba Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Aha, anasoma kwa step. Hamjui. Hebu sema kujua. Kanisa sema kujua. Tulikuwa tunaimba wimbo hapa. Ninapenda nikuabudu Bwana, alafu nikujue, si ndio? Sasa anasema hamjui. Maanake kama tunajua, Mungu hawezi kutuambia hivyo kwamba hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tunajua, Mungu hawezi kusema kwamba hatujui. Kwa nini anauliza kwamba hamjui? Maana yake ni swali Mungu analiuliza kwamba hivi hamjui kwamba ninyi mmekuwa, maana yake hatukuwa, ila kuna kitu kimesababisha tukawa. Mmekuwa.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Aha, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu. Sema hekalu.
Hekalu.
Hekalu la Mungu. Mungu yuko wapi? Hilo ni swali. Nataka nipate majibu. Mimi nafundisha siku hizi, fundisha si hubiri. Ila nikiwa huko nje nahubiri. Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mungu yuko wapi? Anakaa wapi? Mpaka sisi tuwe hekalu.